H Baba ni moja kati ya wasanii ambao kama design fulani hivi huwa anaonekana sana kumsupport Harmonize kwa undani zaidi, na watu wengi sana huwa wanajiuliza sasa, unajua vipi kuhusiana na H Baba, unajua anazungumza sana ama ni msemaji wa Harmonize tu? Narudi nyuma sasa ili uelewe moja kati ya vitu ambavyo mimi nataka nikusogezee hii story ya H Baba alivyoweza kuzungumza, ikaonekana kama ametoa maneno ya kumchafua Diamond Platnumz kwa sababu amezungumza lakini hajasema ni nani. So hii ikaonyesha kabisa kwamba ni dongo kubwa ambalo amelitupia kwa upande wa pili, yani tukimaanisha kwa Diamond Platnumz, star mkubwa sana kwa hapa Afrika na Tanzania pia. Lakini sasa unajua watu wanajiuliza, okay, ametupia ili dongo limetokana na nini? Ukiangalia katika video clip ambazo Diamond Platnumz alikuwa ana perform, utaona kama design fulani hivi kuna moja kati ya nguo ambayo ilikuwa tunasema kwa ndani ilikuwa kama inaonekana, hatujajua maybe ni nguo ya ndani kweli ama ni kitu gani, si unajua ila sasa watu sasa wakaanza kudisi vile ambavyo yeye inaonekana nini kile, kwa nini amevaa kishati kidogo kidogo. Kwa hiyo akinyanyua hivi kama design fulani hivi, nguo nyingine inaonekana kama ilivyo kawaida. Sasa H Baba akafunguka akapata sehemu ya kutolea chambo. Kwa nini tunasema ni sehemu yake ya kutolea chambo? Ni kwa vile ambavyo amefunguka, amezungumza mengi sana. Na tukirudi nyuma, kabla sijaendelea sasa na hiyo story, mambo ambayo amefunguka H Baba kuhusiana na hicho ambacho kilionekana katika clip mbalimbali ambazo sasa hivi zinatembea sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa watu wakaanza kuunganisha matukio kwamba H Baba tumezoea huwa anazungumza sana na anaponda upande wa pili, watu wanadai ni beef la siku nyingi, kama hamna maelewano, yani ndio hivyo tu kuponda, ama watu wanadai ni kweli. Kuna ambavyo wanazungumza vina uhalisia, yani kwamba hichi kitu anazungumza ni ukweli, lakini kuna vingine sasa vinakuja kabisa kwamba reality, kwamba akubali, hapatani na vile ambavyo vinafanywa na Diamond Platnumz akiwa anabezi sana upande wa wasanii baadhi baadhi, lakini kwa upande tu ikija WCB sasa pamoja na Diamond na watu ambao wanamsupport, yani anakuwa kama design fulani hivi, kiukweli hayuko sawa kabisa na watu, na lazima tu atakapopata pa kudondokea pa kumwaga chambo lake, basi hapo hapo ndo anaangukia na anahakikisha ametiririka ile mbaya. Unajua H Baba amefunguka na amezungumza kuhusiana na kile ambacho kinaendelea sasa kuhusiana na ile clip, kitu ambacho Diamond Platnumz alikuwa anafunika funika ni nini, unaona eh? H Baba akafunguka. Haya, mimi nataka nikunukulie, alafu sasa tunaendelea kuchambua haya ambayo ameyazungumza H Baba. Sio the first time H Baba amekuwa akiongea kwenye ma interview na pia kuandika kwenye IG yake. Ukifuatilia unakuta ameandika sana macaption, aendi direct, yani ndio tatizo kwamba eti anaandika pale atagi au aseme ni fulani ama ni sehemu fulani. No, sisi huwa tunaelewa tu kwamba amebezi sehemu fulani. Ameandika haya hapa, hashtag unalificha linagoma, acha nifiche ilizi langu, inatoka toka sana mpaka watu wameiona. Kiukweli yakizidi yanakuzidi, linapumua kwa nguvu sana mpaka nimeonekana nimevaa ilizi, sura yangu itaiweka wapi? Hashtag ombi kwa serikali, wasanii tuwe tunakaguliwa kabla ya kupanda jukwaani, tunaumizana sana ndugu zangu, tuoneeni huruma sisi watu wa Mungu, zetu dua tu, ala simama na mimi mpaka mwisho mwema. Unaona eh? Ndicho ambacho amekizungumza H Baba. Sasa tunarudi kwenye story nzima, tunarudi kwenye hicho alichokiandika. Wakati ameandika haya hapa kuhusiana na unalificha ficha, sasa akaanza kuonyesha sasa yeye akajirekodi kiklipu, alafu kama design fulani hivi yani anarudishia rudishia nini, mara linarudi linaonekana, unaona eh? Yani hicho ambacho kipo ndani. Sasa yeye anamaanisha kwamba ndio hilo ilizi, unaona eh? Kwa hiyo watu wakarudi sasa nyuma kwamba amezungumza, ametage ni sehemu fulani, ni kitu fulani, amekimaanisha kabisa. Hii ikirudi kabisa ya kwamba kumbe yeye ambavyo anadisi ni kwamba kama design fulani hivi kile ambacho anakifanya msanii mkubwa sana, tunamzungumzia Diamond Platnumz, maybe kuna mambo ambayo yanatumika tumika nini janja janja kule ndani, unaona yeye kwamba hayatendi haki, haya yote ambayo yanaendelea ni mambo ya kwenda kulogana na vitu vingine kama vile. Lakini tukumbuke kwamba serikali huwa haitambui vitu kama hivyo, hakuna kulogana bana ikija kwenye upande wa haki, na pia vile vile na mambo mengine mengi ambayo of course huwa yanazungumzwa sana. Lakini H Baba sasa hii tumeonyesha kabisa ya kwamba yeye amebase, amezungumza kwamba wasanii sasa hivi wana tabia ya kulogana logana, na sio kwanza tu. Tunakumbuka hata Marioo alishawahi kuzungumza hichi kitu juzi kati tu, akaweza kuposta akaandika hivi, kwa nini wasanii wasihaso wasipambane wakafanikiwa tu, kazi tu wamebaki kulogana logana. Unaona, ikawa kama Ni swali tu ameweza kuuliza ni kwa nini, unaona, akimaanisha kabisa kwamba kumbe hichi kitu ambacho huwa kinazungumzwa na wasanii wengi sana kumbe kipo. Hata pia vile vile kuna baadhi pia wasanii wengine wamezungumza sana, kina Matonya, wasanii wengine kina Alikiba na wengine wengi wameshazungumza kwamba hivi vitu ni really, kwamba vipo watu kutumia mambo ya kupuliza katika usanii ili waonekane, nyota ing'ae na vitu vingine vingi ambavyo huwa vina happen. Hizo zote ni harakati tunasema za kutafuta maisha na pia kukuza kile ambacho unaamini, lakini is not the best way. Njia sahihi H Baba amesema ni kumuomba Mwenyezi Mungu. Ndivyo ambavyo yeye amezungumza kwamba tuoneni huruma sisi watu wa Mungu, zetu dua tu. Mimi nimenukuu kutoka kwa H Baba, ndivyo kazungumza, na wakati anazungumza akatuwekea klipu akiwa yeye anarudisha rudisha sasa, analificha lile irizi akiwa amemaanishia kule upande wa pili. Haya ni madongo ambayo yanaendelea. Huu ni ushindani ambao unaendelea tena, unakuja kwa kasi. Kuna kipindi alitulia, tuliona kabisa H Baba alitulia, aliacha kumzungumzia Harmonize, aliacha pia kumzungumzia Diamond Platnumz, lakini amekuja na amekuja tena kwa kasi. Amerudi na zile miondoko ile ile, yani amerudi tena, ameanza kuzungumza sasa, anakaribia kufanya vitu vingi ambavyo watu wengi wanajua kabisa kwamba huwa akianza nyamazi wala hatulii, anazungumza yeye, huwa anasema anafukua vile ambavyo watu hawavioni, na yeye anasema uhalisia, hata kimambo ya kwenda kuzungumzia na pembeni, yani usnitch kwamba unazungumza pembeni uendi direct. Anachotaka ni kufocus na kuzungumza lile lenye uhalisia. Tumeona katika haya mambo ambayo sasa hivi yanaendelea, hata ukiangalia headline kwenye mitandao mingi sana ya kijamii, kwenye apps mbalimbali, hapa tukizungumzia Instagram, tukizungumzia Twitter, tukizungumzia Facebook, tukizungumzia kwenye YouTube huko, kwenye media mbalimbali, utakuta Harmonize is the headline, yani ndivyo ilivyo sasa hivi. So hii inarudisha sasa kwamba okay, alichokizungumza H Baba ni kina uhalisia, lakini ameamua tu kutupia kama ilivyo kawaida dongo upande wa pili, kwa sababu amepata sehemu ya kutolea chambo. Bado still anamwandama Diamond Platnumz, na watu wengi wanaamini kabisa kwamba ni tofauti zilizokuwepo nyuma kati yake yeye pamoja na Diamond Platnumz, lakini up to now bado tu still hivi vitu havijaisha. Kwa nini wasanii wasirudi wakakaa pamoja wakatengeneza kitu wakamaliza tofauti kama ambavyo ilionekana kama hivi karibuni, kama haya mambo ya uchaguzi yanaweza yakawarudisha wasanii wakawa kitu kimoja, wakaendelea kufanya planning, unaona, yani kwamba zile bifu ziisheishe, lakini imekuwa kama ndo vichochezi sasa, yani ndo mambo yameanza kuwa moto, maana tumeona sasa hivi watu wanazungumza sana kuhusiana na Harmonize kuwa headline kwenye mitandao ya kijamii mbalimbali, kwenye apps, watu kumzungumzia sana, na watu wengine kudai ya kwamba maybe Diamond Platnumz sasa hivi anaanza kushuka kwa namna moja ama nyingine, Harmonize atamfunika. Haya yote ni mambo ya ubunifu na ni ubunifu tu ambao Harmonize aliufanya for the first time, ukawa wa kitofauti na wasanii wengine, na mambo mengine mengi ambayo anakuja nayo zikiwa ni plani tofauti tofauti kwenye mziki na kwenye mambo yake mengi sana ambayo anazidi kuyafanya. Of course, mimi nimekusogezea story kuhusiana na H Baba, moja kati ya mtu ambaye huwa leo kesho na kesho kutwa anamsupport sana Harmonize, na huwa leo kesho na kesho kutwa hayupo sana vizuri, na huwa ana uvutani mkubwa sana na upande wa pili. Hapa tunazungumzia Diamond Platnumz, WCB kwa ujumla, huwa ana mvutano mkubwa sana, na hii yote inasemekana ya kwamba ni moja kati ya tofauti zilizokuwepo kuanzia kipindi cha nyuma, hawakutaka kuzimaliza ili kila kitu kiwe ni freshi, waendelee kusonga mbele ili mambo yazidi kuwa mazuri, waendelee kufanya vitu vingi vya kitofauti, and that's why mpaka sasa hivi hataki kutulia na hatotulia. Akipata chambo huo basi ndio anatiririka, anaamua kabisa kumwaga yote, yani kama ni mavitu yote ambayo yeye alikuwa anafahamu, hapo ndio anatiririka. Amepata upenyo wa kwanza, amezungumza jinsi ambavyo imekuwa, ameamua kuweka, hajaweka direct kwamba ni sehemu fulani, lakini sisi tunaelewa kabisa kwamba fumbo mfumbie yule mjinga, lakini sio wajanja, tunaelewa kwamba hii imeenda direct kabisa upande wa pili, maana ndiye msanii tu ambaye aliperform na ikawa inaonekana vile, unaona, hatujajua ni nini na hatuna ule uhalisia wa kusema kabisa kwamba yes, hicho alichokizungumza H Baba is really no, kwa sababu huwezi jua, inawezekana nguo ya ndani ya mtoto wa kiume yule. Kwa hiyo ni mambo mengi sana ambayo yamejificha ndani ya bracket tunaweka kwenye mabano, lakini H Baba yeye amezungumza yeye kama yeye, na pia vile vile ametoa ufafanuzi wake, ameishirikisha pia serikali, wasanii wao wanakaguliwa of course, This is so funny. Na pia vile vile akasema kabisa kwamba yeye bana anamtegemea Mwenyezi Mungu, kwa hiyo anatamani wasanii wote wafanye hivyo kwa sababu ndipo ambapo watafika, lakini unalificha linagoma, haifai kabisa. Hayo ni maneno ya Chibaba na hii ni story ambayo nimekudondoshea, chambo kubwa sana hilo katupia upande wa pili. Mambo yanazidi kuwa moto, mastori ni mengi, lakini sasa ili usipitwe, wewe fanya kusubscribe channel yetu ya YouTube, alafu endelea kutouch na sisi cause east to west we all the best. Mimi ni tena wako Ania na Bara. Kesho nao pia ni siku. Bye bye. Nao pia ni siku.